Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kuelekezana kuhusiana na mambo yetu ya crypto kama kawaida. Sasa kama wewe ni mgeni kwenye hii channel, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kwa kubonyeza hivyo, manake na alama ya kengele itakayotokea baada ya kubonyeza, manake utakuwa unapata notification ya kila video mpya ambayo nitakuwa ninaweka kwenye hii channel ya Crypto Educator. Na pia vile vile wewe kama tayari umesha subscribe, basi kama haya masomo yanaongeza maarifa yoyote kwenye maarifa yako au kwenye ujuzi wako, basi hakikisha kwamba unabonyeza dole gumba hilo kuonyesha kwamba unapenda haya masomo. Na pia vile vile kama unataka kujifunza either online kama wewe uko mikoani au kama uko hapa hapa Dar es Salaam unataka kukutana na mimi live tuweze kufundishana ana kwa ana moja mbili tatu kuhusiana na haya mambo, basi namba yangu ya simu iko chini ya video description. Basi utabofya hiyo namba ya simu na baada ya hapo utaweza kuwasiliana na mimi kabisa. Ninaposema namba yangu iko chini ya video description, manake video description ni kama hivi. Kwa mfano ukifungua pale kwenye YouTube, ukifungua hapa kwenye YouTube channel ya YouTube, ukifungua kwenye YouTube itakuleta sehemu fulani hapa. Watu wengi wanauliza namba mbona sizioni na nini, basi naenda kuwaonyesha tu muda si mrefu hapa muweze kuona kwamba ninaposema namba yangu iko chini ya video description namaanisha nini. Manake kwa mfano ukishakuwa umesearch kwenye YouTube channel yangu kama hiyo Crypto Educator, basi utakuja kubofya, utapata jina la Crypto Educator. Ukishapata jina la Crypto Educator, basi utaweza kuona kila kitu. Manake ni hivi, ngoja kwanza ifunguke. Ikifunguka kama hivyo, utakuja maeneo haya ambayo ndo utakuwa umesearch hapo kwenye YouTube kupata channel ya Crypto Educator. Baada ya kupata hiyo jina la channel Crypto Educator, kwa hiyo utakachotakiwa kufanya wewe ni kuja kwenye video ambayo unataka kuiangalia, na ukishakuja maeneo hayo, basi utakuja sehemu, kwa mfano hapa video description ni hii title. Kwa mfano ukibofya hilo title hapo utaweza kuona video description, unabofya hiyo title itafunguka namna hiyo. Kwa hiyo ikifunguka hapo,
Mpendwa, ni siku nyingine tena tumekutana hapa.
Ikifunguka hapa, kwa hiyo maana yake ni kwamba sasa video description ndo hii unaiona hapa. Video description ndo hii hapa. Kwa hiyo wewe utakachofanya utakuja video description inayozungumzia ni hii hapa. Hii ndio video description. Sasa chini ya hii video description maanake utakuja kubofya hilo neno more. Ukibofya more hapo, basi itakupeleka kwenye maeneo haya, ndo utaweza kupata namba zangu za simu, kujiunga kwenye group langu la Telegram na mambo mengine. Umeona, ukibofya more hapo utaona unapata namba za simu na disclaimer hiyo kama unavyoiona. Kwa hiyo hiyo ndo maana ya video description. Sasa somo letu la leo nilikuwa nataka niwaelezee kuhusiana na maendeleo ya ile project yetu ya Saga baada ya kuwa ipo kwenye launch pool, imewekwa kwenye launchpad ya Binance ambako watu wanaifanyia farming wanaweza kuvuna. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa unavyoona imebaki siku moja, imebaki siku moja na masaa 11 na dakika 13 ili hiyo project iwe imeisha na hii token au hiyo coin iweze kuwa launched kwenye Binance Exchange. Sasa ngoja napiga hapo kwenye hiyo masaa ili uweze kuona mpaka sasa hivi nimepata Saga ngapi toka nilivyo stake zile BNB zangu. Kumbuka nilistake BNB na wakawa wananigaia Saga token za bure kabisa. Sasa mpaka hivi sasa hapa unaona natakiwa nije ni claim, umeona nije ni claim. Kwa hiyo nitabofya hapo kwenye hiyo BNB pool ya Saga, nitabofya hapo. Nikibofya itanipeleka upande huu.
Kwa hiyo ikishakuja maeneo ya upande haya hapa sasa hivi nakachofanya ni kwenda kuvuna saga zangu, naenda kuzivuna kwa sababu wanatoa kila baada ya masaa 24. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuzivuna saga zako, na ukishazivuna zinakuwa katika spot wallet yako. Kwa hiyo mwisho baada ya ile time frame kuweza kuisha na kuja kuna uwezo wa kuja kuredeem nini BNB zangu zikarudi kwenye spot wallet, na wakati huo at the same time nitakuwa nimepata saga za bure kabisa kama unavyoona hapo. Mpaka sasa hivi nimepata saga kiasi hicho hapo, reward received ni saga 0.0532, na hii hapa ndio natakiwa ni claim sasa hivi, ni claim ili iweze kuja kuongezeka hapo. Kumbuka kiasi cha BNB nilichokistake ni kiasi kidogo cha dola, kwa sababu hapa kwenye kuclaim manake unapostake BNB nyingi, yani BNB zenye thamani ya dola nyingi. Kwa mfano watu wengine wana BNB moja, wengine wana BNB mbili, kwa hiyo unaweza kustake kiasi chochote. Kwa hiyo unapostake BNB nyingi, basi ndivyo unavyokuja kupata saga nyingi, umeona? Lakini ukistake BNB za dola 10, dola 5, dola 30, 50, unapata saga kidogo kutokana na BNB zako, kiasi cha BNB ulichostake. Sasa ngoja nika claim hapa, na kiasi ambacho natakiwa claim ni hicho hapo unachokiona ni 0 point ngapi hiyo? Ni 0.026. Kwa hiyo nikiclaim hii utaiona inakaa hapo. Kwa hiyo ngoja ni claim kwanza, na claim saga harvest completed, maanake tayari nimeshaivuna hiyo, na kama unavyoona pale received, reward received tayari zimeongezeka saga, zimekuwa saga 0.0795. Umeona? Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi tunavyoweza kuclaim na kuclaim hizo, na hizo ukiclaim moja kwa moja zinakuwa zipo kwenye spot wallet yako. Kwa mfano nikirudi nyuma hapa, kurudi kwenye wallet, utakuja kuona nikirudi kwenye wallet, spot wallet utaona kuna saga. Kumbuka hii token bado haijakuwa listed. Kwa hiyo manake mpaka inakuja kuwa listed tayari unakuwa umejikusanyia saga zako nyingi kama unavyoziona hapo. Nipo katika spot wallet na mpaka sasa hivi kiasi cha saga nilichokuwa nacho ni hicho hapo kama unavyoona. Manake ningestake BNB nyingi za dola nyingi, basi ningeweza kupata saga nyingi, hata ningepata saga 20, 30, inategemea na idadi ya BNB ulizozistake. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho nimependa kuwaonyesha. Niliwaambia nitawaelezea, nitawaonyesha matokeo yake. Matokeo yake ndo kama hivi. Kwa hiyo ukisha zistake, kama kuna project nyingine imetokea, basi una stake BNB zako. Cha msingi uwe na BNB za kutosha. Sasa sisi BNB zetu ndogo kutokana na umaskini wetu, lakini unapokuwa na ma BNB mengi una stake, basi kuna watu wanaweza kupata saga ya 100, 200, 300 kutokana na idadi ya BNB alizokuwa nazo. Kwa hiyo maanake saga ikisha kuwa listed na ikawa na thamani nzuri, kwa mfano labda ashumu, labda ningekuwa mpaka hivi sasa labda ningekuwa nimepata saga labda 100 au 150. Alafu isaga inapokuwa listed, ikiwa listed kwenye Binance Exchange ikafika mpaka dola 3. Kwa hiyo maanake unachukua tatu mara idadi ya saga ulizopata, unakuwa tayari umeingiza hela nzuri sana. Kwa hiyo kuna watu kwa njia hii wanaingiza pesa nzuri sana kupitia mambo ya nini, launchpad ya nini, ya Binance. Kwa hiyo ndio maana nikasema ingiza pesa za bure kupitia Launchpad. Kwa hiyo matokeo yake ndo kama hivi, na baada ya ule muda kuisha pale, na baada ya huu muda kuisha, ukishaisha tu huo muda, manake hiyo project inakuwa launched mara moja kwenye Binance Exchange, na utaona kwa sababu hii, kumbuka, iko hapa kwenye new listing. Kwa hiyo manake hizi nyingine zote unazoziona hizi, hii ni new listing, hizi hapa ni new listing, hii imelistiwa juzi, hii hapo ena na hizo nyingine zote siku za nyuma zimelistiwa, lakini mpaka hivi leo unaona zinafanya vizuri. Umeona kama huyu alilistiwa, umeona mpaka sasa hivi anacheza kwenye dola 1, na wakati alitoka kwenye 0 point ngapi sijui huko, huyo W pia alitoka kwenye sasa hivi anacheza kwenye dola 1. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi watu wanavyoweza kuingiza pesa. Kwa hiyo nawatakia siku njema, asanteni sana kwa kunisikiliza.